Naam, ndugu mtazamaji wa BUHONGWA TV, karibu katika makala ya leo ambayo iletwa kwenu nami David King International Journalist. Siku ya leo tunaangazia ndani ya kata ya Buhongwa iliyopo wilaya Nyamagana mkoani Mwanza. Karibu kuwa nami mwanzo mwisho. Hivi karibuni katika mtaa wa Shibai kulikuwa na kikao cha maafisa wa upimaji ardhi kutoka katika halmashauri ya jiji la Mwanza na kuweka mkutano na wananchi wa mtaa huo. Wapimaji hao waliwaomba wananchi yao wafikie watu 150 na kila mmoja awe ametoa shilingi 150,000 ndiposa waje kupimiwa meno yao. Na ukipiga hesabu hapo bana, 150,000 kwa watu 150 ni zaidi ya milioni 22 hivi. Kwa haraka haraka ni shilingi milioni 22,500,000. Wananchi yao ndio wanapaswa kutoa kwa ajili ya kupimiwa meno yao. Cha ajabu cha kustabisha na kushangaza, mwenyekiti wa mtaa huo Bwana Msakaji Simoni naye pia alikuwa hapo, lakini hakutoa neno lolote la kuwasaidia wananchi hao, kwa maana kuwasaidia kupunguza angalau kiasi cha pesa ambacho wapimaji hao walikihitaji. Wananchi walibaki na sintofahamu, kilio chao wampelekee nani? Machozi yao nani atakaowafuta jamani? Wananchi maskini wenye hali ya chini kabisa, waishio nyuma ya dampo ama nyuma ya soko la dampo, nani atawafuta machozi? Kilio hicho kimesikiwa na diwani wa kata hiyo ya Buhongwa, Mheshimiwa Joseph Bernard Kabadi, mwite mwanasheria msomi. Jumapili iliyopita ya tarehe 23 bila shaka mwezi huu na mwaka huu, akafanya kikao na wananchi yao, akasema agizo hilo yeye ameipinga mara moja. Akasema haiwezekani wananchi kufanya hivyo, maana vipato sasa hivi havilingani. Akasema lazima wananchi waanzie kwa shilingi 50,000 tu na zingine watakuwa wakitoa kidogo kidogo kwa lengo tu watimize kile ambacho wamekubaliana wananchi yao.
Ile pesa ni kubwa mno. Angekuwepo hapa mwenyekiti wa mtaa wa Mwashi angewaambia ni kama kutukomoa. Hii hoja ya kulipa angalau 50,000, 50,000 wakilipa hata watu 50 kwanza, hata 50 tulishi ngapi? Milioni 2.5. Milioni 2.5 kwa kuanzia ni hela ndefu, lakini sio lazima eti wewe ulipe 50,000 tu. Kama unayo hela leo, lipa yote. Watakapofungua akaunti lipa yote. Pesa ina mambo mengi.
Kutokana na kauli hiyo, ikawa ni furaha kwa wananchi kutoka kwenye kiwango cha 150,000 hadi shilingi 50,000. Huyu kweli kweli ni jemedari wa kata ya Buhongwa. Kabadi alizungumza kunako kikao akasema haiwezekani, sio lazima tuwe na shilingi milioni 22,500,000 kudadadeki, hizo ni pesa nyingi. Tunaanza hata tukiwa na shilingi milioni 2 watakuja kupima. Mara baada ya kauli ya diwani huyo, wananchi na viongozi kadhaa katika mtaa wa Shibai wakampongeza kwa namna hii.
Tunaye diwani tunayetarajia pia kumpa nafasi nyingine. Kwa nini nimesema hivi? Msema kweli ni mpenzi wa Mungu, na mimi huwa sipendi kupepesa macho. Diwani hii awamu ya pili, amekuja kwa kasi zaidi, yaani kwamba tuseme kama ni dereva alikuwa muoga muoga, sasa amepata ujasiri wa kuitumia barabara, anakwenda kwa spidi anazotaka. Amezoea, yani sasa amezoea, anajua kabisa nikipita hapa nafanikisha hili, nikipita hapa nafanikisha hili. Mfano Mwangalanga sasa hivi mheshimiwa, kila kikao cha kule Nsumba tulikaa cha Mkolani tulikaa mwezi wa ngapi? Mwezi wa pili eti ndo alileta wazo kwamba sasa tunataka tuone shule mpya. Yaani alikuwa anatarajia aone shule mpya, lakini hivi tunavyoongea wanapaka rangi, huwezi kuamini. Ni diwani mwenye spidi. Kwanza sisi tukiingia kwenye zile spidi zake, haki ya Mungu, mpaka ile awamu nyingine akija kuingia tukampa diwani. Mimi nikwambie, mimi ni mwenezi wa mtaani. Kuna watu wako hapa wanajua mimi ni mwenezi wa mtaani.
Tutakupigania kwa vumbi na jasho, na nikuahidi. Wanasema lazima uwe na mpinzani, na yeye anajua kabisa kwamba nakuja tu kutimiza wajibu, lakini kwamba kukung'oa hii haiwezekani.
Kwani mheshimiwa diwani nikuulize swali? Na nakuuliza nikuulize.
Ni nafasi yako hii.
Mheshimiwa diwani, kabla sijakushukuru, kwani wewe unategemea kuachia hii nafasi?
Kwa sasa hivi bado.
Bado na bado sana. Kwa sababu kwa miaka kadhaa ambao nimekuona na tumefanya kazi hapa, una mpinzani. Jiondoe hofu. Jiondoe hofu. Make kiongozi ni yule mtu anayeshughulikia matatizo ya wananchi. Mheshimiwa diwani amekuwa anajitoa, agang'anii kiti. Kuna wengine, kuna siku nyingine kuna madiwani wana akishapata nafasi anahudhuria vikao tu ODC na halmashauri na kuchukua chochote. Lakini huyu mheshimiwa wetu amekuwa anafuatilia mahitaji ya wananchi. Hili swala la upimaji, kama asingejitoa, kama ninavyosema mimi nasema nitamshukuru, amejitoa kusimamia.
Kwa kweli alichokifanya nashukuru sana, amefanya vizuri sana, kwa sababu maeneo walikuwa wanakuja kuuza kwa bei ya chini sana. Kwa hilo nashukuru.
Kwa kweli mimi nimemfurahia sana diwani kwa maelezo yake, nimemuelewa na nimempenda kwa sababu tumekuwa na matumaini tutaletewa maji na maendeleo yataonekana katika eneo letu au katika mtaa wetu na mabarabara na vitu mbalimbali tunajua vitaongezeka baada ya zoezi hili la upimaji. Mimi nimemfurahia sana diwani.
Tunamshukuru kwa hiki ambacho Mheshimiwa Diwani ameamua kukifanya kwa ajili ya wananchi wake wa mtaa huu wa Shibai. Hii ni katika kutupigania ili kuleta maendeleo katika mtaa wetu. Kwa kweli tulikuwa kama tumesahaulika, lakini kwa jitihada ambazo anaendelea kuonyesha zinaenda kutusaidia sisi wananchi na kutukomboa katika hali tuliyokuwa nayo chini. Tunamshukuru sana na tutaendelea kuwa pamoja naye bega kwa bega tukimsapoti.